Mi kwa majina naitwa Matojo Mshumba Kosata, ni mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya katiba ya TLS, Constitutional Reform Committee. Kwa mujibu wa ratiba nimepewa niongoze mjadala wa washiriki. Kwa hiyo watu watakaoamsha mkono kuchangia nitawaamsha wachangie, tutaendelea na mjadala. Lakini kabla sijaendelea na mjadala, nitaka kidogo nitoe maoni kidogo kwa mawakili waandamizi walionitangulia. Sasa nianze na mwalimu wangu Mheshimiwa Mandi. Mimi ni kati ya wadau wachache, nafikiri si wengi, ambao tunasema kwamba siamini kwenye rasimu ya Warioba kabisa kabisa. Mimi naona tofauti yake na hii ya mwaka 77 si kubwa. Mimi hapa na nafikiri hata Dr. Rugemeleza Nshala Ima Beatus tuna share maoni hayo. Kwa sababu mimi nilikuwa naiangalia rasimu ya Warioba kama ilivyo katiba ya mwaka 77 na kama ilivyo katiba inayopendekezwa, hazijajibu masuala. Mimi naona kuna masuala makubwa saba, ingawa nitataja machache ambayo hizi nyaraka zote tatu hazijajibu. Tatizo la kwanza ambalo katiba yetu ya mwaka 77 inalo, la kwanza kabisa, haina kujilinda, haina uwezo wa kujilinda. Unaweza ukaivunja na ukawa salama, na ukavunja na sheria ambazo zimetengenezwa chini ya katiba na ukawa salama. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa sana la katiba, na kwa sababu kama katiba haiwezi kujilinda, unaweza ukaivunja, ni sawa sawa kama vile tu haipo. Sababu hata leo hapa tukiuliza mtaje, mimi najua watu hapa wote tunawajua viongozi wengi ambao wametenda makosa makubwa ya jinai na tunajua ni wahalifu, lakini wapo wanatembea. Kwa hiyo katiba haina uwezo wa kujilinda. Kwa hiyo rasimu ya Warioba haijaweka zile infrastructure za katiba kujilinda na kulinda sheria zake ambazo zitengenezwa chini ya katiba hiyo. Ndio eneo la kwanza ambalo mimi naona kama ndio tatizo kubwa la katiba yetu. Na hilo linaendana na la pili kwamba katiba yetu haina uwezo wa kuzuia matumizi mabaya ya madaraka. Mtu amepewa madaraka kwa nia njema, lakini anatumia vibaya. Inaacha mianya ya watu kutumia vibaya madaraka. Lakini pia katiba yetu ilivyoandikwa imeandikwa katika namna mianya mingi ambapo mtu anaweza kuitumia anavyotaka. Ina a lot of loopholes. Na eneo lingine mimi ambalo naona lina matatizo kwenye katiba yetu, na sasa kwa wale watu wanaofanya kesi za kikatiba, kwa sababu katiba ya, ukisoma katiba, baadhi ya katiba zimeeleza namna itakavyotafsiriwa, yani itafsiriweje, lakini katiba yetu haijaeleza namna itakavyotafsiriwa. Kwa hiyo mahakama inaitafsiri inavyotaka. Na kipindi cha hivi karibuni kumeibuka mtindo, na nafikiri senior counsel itabidi tuje tuwe na mjadala wa kiwanazuoni na mwalimu wangu Mandi. Sisi tuna mfumo wetu wa kisheria ni unaitwa common law legal system, na kuna mfumo unaitwa civil law legal system. Common law ni mfumo ambao mahakama inahukumu kwa kuzingatia sheria za nchi pamoja na maamuzi ya mahakama yaliyotangulia ambayo yana nguvu za kisheria. Civil law wao zaidi zaidi wanaangalia sheria, hawabanwi sana na hizi precedent tunaita. Lakini sasa mimi nafikiri Tanzania tumebadilika, hatuko tena kwenye common law legal system na wala hatuko kwenye civil system, ila tuna mfumo mwingine ambao bado unautafutia jina. Yani mahakama siku hizi zinaamua kesi kwa utashi, hazifuati sheria, hazifuati precedent, bali ni utashi. Sheria iko clear, iko wazi, wanaamua tu wanavyojisikia. Sasa nafikiri senior na huo mfumo wa sheria tulionao sio common law. Na hapa kuna mawakili wengi, nikiwauliza mara ngapi umeenda mahakamani Tumekuja na precedent, hukumu za mahakama ambazo zina nguvu ya kisheria za mahakama ya rufaa kule mpaka mahakama ya wilaya, mahakama ya mwanzo, hakimu ajali anaamua anavyojisikia. Hivyo hivyo kwa mahakama kuu, hata mahakama ya rufaa yenyewe hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapokuwa na mahakama ya aina hiyo, ni hatari kuwa na katiba ambayo haijaeleza namna ya kujitafsiri, namna itakavyotafsiriwa. Na kwenye eneo muhimu sana nataka kuliongelea ni kwenye namna tunavyotafsiri au zile test, legal test ambazo tumeziweka kupima kwamba sheria fulani au kitendo fulani kinakiuka katiba. Tuna approach finyu sana ambayo mimi naita ni direct inconsistency, ndio tunayotumia approach. Yaani mahakama ikitaka kujua kwamba hiki tunavunja labda sheria fulani ya bunge inavunja katiba au tukio labda nitatumia mfano wa sheria. Eti mahakama inachokiangalia, inaangalia maneno ya katiba yanasemaje, alafu inaangalia na maneno ya bunge, maneno ya sheria yaliyotungwa na bunge, alafu inayalinganisha kuona yanakinzana. Hiyo ndio approach inayotumika. Lakini ikitokea yale maneno ya kinzani bayana hivi, ambayo mimi naweza nikaita ni direct inconsistency, ukinzano bayana, ndio inayalinganisha. Lakini ikitokea sheria haikinzani moja kwa moja, sheria tungwa na bunge haikinzani moja kwa moja na katiba, ila ina defeat ile nia ya katiba, lengo la katiba. Kwa mfano sheria ina encourage rushwa, hiyo sio, hiyo haivunji katiba. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwenye katiba tueleze namna katiba itakavyotafsiriwa, na kwenye eneo mojawapo muhimu la kueleza namna katiba itakavyotafsiriwa ni namna ya kuestablish constitutionality ya tukio lolote, sheria ama any event tuna establish vipi. Na ndio maana kwenye katiba tunapoteza kesi nyingi. Kwenye katiba mimi huwa na msemo natania nasema kwamba it is a general rule, petition must lose a constitutional case. Yaani ni kanuni ya jumla kwamba unapokwenda mahakamani kwenye kesi ya katiba lazima ushindwe. Kushinda ni exception, kushinda ni exception. Kwa nini? Kwa sababu ya hii narrow approach. Kwa hiyo mimi nilikuwa napendekeza na ni eneo ambalo naona hatulijadili sana na ni muhimu kwa sababu katiba, unapotunga katiba hatuna uwezo wa kuona mbali. Umeona? Kwa hiyo baada ya muda mtaanza kugundua magaps. Hata Kenya ukiangalia wametunga katiba ni nzuri, lakini baada ya muda wameanza kugundua magaps. Kwa hiyo zile gaps zimeweza kuzibwa na mahakama za Kenya. Mtakumbuka hizi kesi za Raila Odinga za uchaguzi. Kuna kesi moja ya Maina Kiai. Kesi ya Maina Kiai ni maarufu sana kesi hiyo. Kesi iliziba gaps ambazo zilikuwa kwenye katiba kwenye eneo la uchaguzi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata tukitengeneza katiba, mahakama itaendelea kuwa ni taasisi muhimu ya kuendelea kuijenga katiba yetu. Kwa hiyo sasa ili ijenge vizuri, lazima kwenye katiba yetu tuweke wigo mpana kwamba sheria iliyotungwa na bunge au sheria, nitatumia sheria iliyotungwa na bunge kutest constitutionality. Sheria iliyotungwa na bunge itakuwa ni batili katika mazingira matatu, sio tu ambayo tunatumia leo. Tunatumia mkinzano bayana kwamba lazima maneno ya sheria ya bunge na maneno ya katiba vikinzane bayana, basi ndio naishia pale. Kwa hiyo tuangalie kwamba yakikinzana bayana, aspect ya kwanza, hiyo sheria iliyotungwa na bunge ni batili. Kama inakinzana maneno yake na ya katiba inakinzana kwa bayana ni batili. Lakini ambayo hiyo ndio direct inconsistency. Pili, kama sheria iliyotungwa na bunge in operation, katika matumizi yake, yani katika kuiapply, itakinzana na katiba na yenyewe iwe ni batili. Tatu, ambayo ni naita nani, operational inconsistency. Tatu, kama sheria iliyotungwa na bunge inakinzana na nia ya katiba, ile spirit, yani lengo. Katiba yenyewe imetungwa inataka kuzuia inataka kuzuia corruption, lakini ile sheria inahamasisha corruption. Hiyo nanili hiyo nini hiyo katiba, hiyo sheria inabidi iwe ni batili. Kwa hiyo kuna mojawapo ya eneo ambalo mimi naona lina tatizo ni hilo. Lakini kingine ambacho na mimi nataka niwakaribishe, wakati niwakaribisha nitaomba kusikiliza maoni yenu kwenye hili eneo, na mwalimu wangu Mandi ameligusia. Mchakato wa katiba unavyoenda, ukiuangalia na ukiusoma, umekuwa dominated na wanasiasa. Na hii katiba, hii kamati ya katiba ya TLS ya mabadiliko ya katiba, asili yake wakati Sungusia anagombea nafasi ya urais, Harold Sungusia, nilimfuata nikamwambia mimi nitakuunga mkono, lakini mimi naomba unitendee hisani hii moja, tuunde kamati ya mabadiliko ya katiba ya TLS, kwa sababu itakuwa ni aibu chama cha mawakili akionekani kwenye mchakato wa katiba.
Ni aibu kubwa sana. Sema, nifanyie hilo mimi kwa kweli nitakushukuru sana. Na alivyoingia alilitimiza, na tuna kamati ya katiba. Lakini kichwa nisukuma ni nini? Kicho nitakwenda kusema ni kwamba niliona kwamba kwenye katiba kuna two forces. Force ya kwanza ni ya upinzani, wana mabadiliko. Force ya pili ni ya chama tawala. Lakini ukiangalia hakuna third force sasa. Hakuna ile nguvu ya tatu. Sasa hawa wote ukiangalia malengo yao makubwa ni mambo ambayo yanawafaidisha kisiasa. Wapinzani yanawafaidisha kisiasa kwa maana wanataka katiba iwe katika namna ambayo itasaidia kuiondoa CCM madarakani. Na CCM inataka katiba iwe imeandikwa katika namna ambayo inafanya wao wabaki madarakani. Ila mtu anayeongelea masuala yanayogusa wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana ukianza kuangalia mjadala mizito kwenye katiba ni minne ambayo inasikika sana. Kubwa namba moja, tume huru ya uchaguzi. Madaraka hayo, kwa sababu tume huru ya uchaguzi inasaidia watu kupata madaraka. Namba mbili, ni muundo wa muungano. Madaraka, kwa sababu tukiwa na serikali tatu, si ndio? Tutakuwa na rais wa Tanganyika, tutakuwa na rais wa Zanzibar, tutakuwa na rais wa muungano, tutakuwa na baraza la mawaziri na muungano. Bado unakuta ajenda ya tatu ambayo nasikia inaongelewa sana ni madaraka ya rais. Kwa sababu madaraka ya rais yanazuia watu wasichukue dola, si ndio? Lakini pia madaraka hayo kuwa na dola. Cha nne utasikia serikali na naibu governor atakuwa na mwanasheria. Umeona? Kwa hiyo unakuta mijadala ina revolve around that. Mwisho wa siku tutakuja kuwa na kitu ambacho unajua kuna aina mbili za katiba. Kuna katiba zinaitwa instrumentalist constitution, zenyewe zinadili na madaraka tu. Lakini kuna pragmatic constitution ambazo zinadili na masuala ya wananchi. Kwa hiyo ukiangalia hivi vile utakuta huwezi kusikia mjadala, kwa mfano nimeorodhesha mambo kama 9 hivi kwenye katiba. Huwezi kusikia mjadala sana unaongelewa ardhi. Huwezi kusikia kodi kwenye katiba watu wanajadili. Huwezi kusikia public finance. Kwa sababu kama kuna eneo ambalo tunalipigia kelele sana ni wizi wa mali ya umma. Public finance ndio inaweza kufanya hiki kitu. Kwa hiyo usikii mjadala kwenye, huwezi kusikia mjadala kwenye masuala ya, na mojawapo ya tatizo kubwa tulilonalo nchi hii ni mgawanyo mbaya wa rasilimali ya taifa. Kuna eneo lina rasilimali ni maskini. Mali inatolewa Mtwara, Salaam, Mtwara unabaki maskini. Huwezi kusikia mjadala kwenye mgawanyo wa rasilimali za taifa. Kwa hiyo na ukiangalia katiba yetu ilivyokaa ni kwamba tu labda marais wenye akili mbovu. Rais wa Tanzania ana mamlaka ya kuamua kufanya jamii fulani iwe maskini kwa kutumia sheria, kwa kutumia kodi na vingine ambavyo viko kwenye disposal ya rais. Kwa hiyo usikii mjadala kwa mfano usikii mjadala wa uhuru wa mahakama. Si mjadala mkubwa. Na hata mimi nilikuwa nasoma hii rasimu ya, ukisoma rasimu ya Warioba, moja wapo eneo ambalo mimi naona kwamba haina nani, haina tofauti kubwa na 77. Huoni mahakama kama ni huru. Labda nikipata nafasi ya kuchangia nitakuja kuchangia zile contemporary aspects za independence of judiciary ambazo ziko nne, ambazo kuna mwanazuoni mmoja ameziandikia sana. Kwa hiyo usikii mjadala kwenye social welfare kwenye katiba. Kwa hiyo usikii mjadala kwenye devolution, ugatuzi wa madaraka kuyapeleka kwa wananchi. Mjadala ina round kwenye, yani mjadala ya katiba inazunguka hapo kwenye madaraka. Kwa hiyo sasa ndio nikawa nimemwambia Rais Sungusia kwamba tuwe na kamati ya mabadiliko ya katiba TLS. Alafu ile kamati ya katiba ya TLS isaidie TLS kuwaleta taasisi, tukiwacha wale wanasiasa, yani tutengeneze third force, tutafute taasisi za dini, NGO, business communities, yani taasisi za wafanyabiashara, za wakulima, tuwalete pamoja, alafu tuwe na third force. Huku Chadema inapambana na CCM kama CCM kama first force, Chadema kama second force. Sasa tuwe na civil societies au taasisi hizi za wananchi ziungane na ziongozwe na TLS, zenyewe kazi yake ni kupigania haya mambo ambayo hayajadiliwa yanayogusa wananchi moja kwa moja. Na mfano kwa wanahistoria watakwambia kama kuna vitu ambavyo vimeleta vita duniani ni kama vitatu hivi. Cha kwanza ardhi. Kwa wale watu ambao tumesoma sekondari, zile kozi za war cha Mlenga, Mau Mau, land alienation, si ndio? Kwa hiyo cha pili kodi. Cha tatu mgawanyo mbaya wa rasilimali ya taifa. Na ukishaona kuna tatizo la ardhi, ukiona kuna tatizo la kodi, ujue kuna tatizo la tatu lile la mgawanyo mbaya wa rasilimali za taifa. Sasa hivi vitu vya ardhi na kodi ndio vitu ambavyo vimeleta matatizo makubwa sana duniani kuchunguza. Lakini kwenye katiba hatuviongelei. Umeona? Kwa hiyo lakini ukiangalia wenzetu wa Kenya kwa kweli walijitahidi sana kuangalia wanasiasa pia walifocus kwenye vitu vyao, lakini waliangalia pia vitu vinavyowagusa wananchi, mojawapo ikiwepo na ardhi. Kwa mfano Masai wa Kenya na Masai wa Tanzania Ni tofauti. Masai wa Kenya, Kenya ukisoma katiba ya Kenya, ardhi imegawanywa katika makundi matatu. Kuna public land, kuna communal land, alafu kuna private land. Communal land ni ardhi ya makabila. Yaani hiyo serikali hugusi kabisa. Ardhi ya makabila imelindwa, ni ancestral land, huwezi kugusa. Kwa hiyo Masai wa Kenya ana ancestral land ambayo serikali haiwezi kugusa, lakini wa Tanzania ana. Umeona? Kwa hiyo unaona anahamishwa, anasumbuliwa. Kwa hiyo nitaka pia tu kwenye huu mjadala, eneo ambalo nitaka tuligusie ni hili la kwamba kuna maeneo nyeti tumeyaacha kwenye katiba, tumejikita zaidi na tunavutwa tena na wanasiasa. Sasa tunaanza kujikita kwenye mambo ya madaraka. Sasa mimi nataka mjadala wa katiba tunapokwenda mbele na ukiwa na TLS akiwa ni kinara anaongoza, tujikite kwenye haya masuala ambayo nimeyataja baadhi yanayogusa wananchi ambayo yamesahaulika kwenye mchakato wa katiba. Baada ya kusema hayo sasa, naomba sasa nikaribishe tuanze mjadala
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.